Mimi kwa kweli sitokuwa radhi kampuni ya mfukoni ipewe kusimamia mradi mkubwa kama huo mamilioni.
Kumbukeni ajira zenu. Kumbukeni cheo nilicho nacho. Nyie ni watekelezaji tu wa maagizo na sio waamuzi.
Hapa mmekuja kufanya kazi. Elimu hamna. Halafu mnachagua kazi eh? Atakayenikosesha pesa yoyote yule atakuwa amejitoa kikangoni na kujitumbukiza motoni. Hapa kazi tu.
Kitu kizuri hakijitembezi kwa watu. Unadhani utapata kazi nzuri sababu ya vitu vyako? Dhahabu haina maana chini ya ardhi.
Haya, nikusaidie nini?
Mimi naitwa Shaban Shaha. Nilileta barua ya maombi miezi miwili iliyopita. Sijajibiwa.
Hakuna kazi hapa.
Alafu tumeambiwa kila wiki tutapeka shilingi 1000 ya tuisheni.
Tuisheni ndio nini?
Pelule! Pelule! Njoo hapa. Wewe demu malaya sana. Unataka kuniua kwa
Kuna nini kinachofanya utekelezaji wa miradi uende ndivyo sivyo? Inasumbua kuona muda wa utekelezaji wa miradi unapita bila sababu zinazoeleweka.
Biko, usishindwe kupika kwa kusingizia jiko lina moshi. Umekuwa funza katika ofisi yangu.
Alnasi Engineering and Company ni kampuni ya mfukoni. Yes. Haipo, haijasajiliwa wala kwenye bodi ya makandarasi haipo. Uone unatia mkono kizani.
Ala. Yaani mmekuwa janja sana hapa mjini, sio?
Nyi wa kunichinjia baharini nyie. Pesa gani mnanipa hii? Makubaliano yetu ni pasu kwa pasu. Sasa nyinyi mmemwaga mboga, mimi namwaga ugali.
Ondoa unafiki wako.
Na nitaona kikweli kweli sasa.
Mume wangu, kwani unanidhalilisha mbele ya house girl?
Unajidhalilisha mwenyewe. Kumsimanga mtu kwa ajili ya chai.
Inakuwaje? Zingine paka azikwe.
Lakini sio makubaliano Tukimaliza kazi mnatupa chetu.
yetu ni yapi? Sawa, mkuja na maiti tumalizane basi.
Ni vigumu kuelewa pale haki inaposhindwa kutendeka. Utaratibu unaopangwa na wengi unavurugwa na mtu mmoja.
Mwekezaji huyu amefuata taratibu zote za uwekezaji huko juu na nyaraka zake zote zipo. Wewe unayetafuta pepo utaifikia tu.
Sitaki.
Hizo acha kunifuatafuata. Umekuwa kama chawa, kwenye nywele upo, kwenye nguo upo. Kama una ushahidi nenda kokote kashtaki. Wivu wako utakutoa roho.
Kwa ulafi mlionao hamuogopi kitu sasa.
Kama hutaki kufunzwa na sisi, utafunzwa na ulimwengu. Na mashaka kama wewe ni mwanangu kweli.
Mimi sina jibu. Kamuulize mkeo.
Naenda kuandaa taarifa. Unisainie leo leo. Unataka niutukuze ufisadi wako kwa ajili ya umaskini wangu? Haiwezekani wakati naziona hizi cheche.
Shawahi kusikia wakati fulani fulani hivi, lakini hatukuthibitisha. Unajua huyu Mabere ni mjanja mjanja sana huyu. Anacheza na akili za watendaji wengine hapa.